Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati ayyuhal mu'minun. Ndugu Waislamu, hapana budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, katika khutba yetu ambao tumo ndani ya mfungo wa Ramadhani, tushaingia kumi la pili, tutazungumzia kuhusiana na kuna kitu kinaitwa al-istiqama. Al-istiqama maana yake ni msimamo. Unatakiwa ukamate msimamo. Ni ndani ya Ramadhani nimebadilika, nimekuwa sio yule alikuwa kabla ya Ramadhani, basi kuwa na istikama na Allah atakupa taufiki. Tia nia, mimi nataka nibaki katika istikama, katika msimamo, mambo ya kheri, mambo mabaya yote niliyokuwa nikiyafanya kabla, basi Ramadhani hii ndio tayari nishafunga milango hiyo. Ni istikama, na ukitia nia Allah anakuafikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema sisi rabbuna Allah, mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha akawa na msimamo. Ushasema rabbuna Allah, unafanya Mungu aliyoamrisha, unaacha aliyokataza. Thumma istaqamu, kisha wawe na msimamo, uwe na istikama. Allah hapa anatuonyesha kwamba istikama, umuhimu wa msimamo. Sote tulikuja msikitini kusali Ijumaa, tuna istikama. Sote tuna istikama, msimamo, lakini huwa hatudumu tu kwenye msimamo wetu. Basi tatizo ni hilo tu, ikimaliza Ramadhani basi istikama haipo tena. Sasa hapa ndo tunapoteleza Waislamu wengi. Allah anasema wale ambao watakuwa na istikama, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwashukia watu hao siku ya kufa. Unapondoka duniani ikiwa una msimamo istikama, basi wewe Allah anakupa zawadi yako. Siku ambayo unaokata roho, malaika wanashuka wanakuambia alla takhafu wala tahzanu, wanakuambia alla takhafu wala tahzanu, usihofu, msihofu, msihuzunike. Wanaambiwa watu wenye msimamo, watu waliokuwa na istikama, malaika wanaambia msifanye hofu, safari hii unaokwenda iko amani, msiwe na hofu wala msihuzunike. Wa abshiru bil janna. Naona faida msimamo. Furahini pepo, furahini kwamba mna pepo nyie, Allah anakupeni. Allati kuntum tuaduna, pepo ambayo mmeahidiwa. Wala kum fiha ma tashtahi anfusukum, na mtapata ndani ya pepo yale ambayo nafsi zenu zinatamani. Wala kum fiha ma tadauna, na ndani ya pepo mtapata yote mtakaoyadai katika kuyaomba, yote peponi mtapewa. Nuzulan min ghafurir rahim. Aya ikamalizia hapa kwamba hiyo ni karamu. Allah anasema nuzulan ni karamu hiyo Allah kaiweka, min ghafurir rahim, kutoka kwa yule mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunatakiwa tuwe na istikama.
Kama walivyokuwa masahaba wa Mtume swalla sallam, walikuwa na istikama. Walikuja watu wema na wanachuoni na watu wema zama zilizopita, wakawa wengi wana istikama, na Allah akawapa taufiki katika istikama yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake, kul amantu billah, alimwambia sema mimi nimemwamini Mungu. Sahaba anamwambia Bwana Mtume, sema amantu billah, nimemwamini Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa una imani kwamba umemwamini Mungu, bila shaka yote ya kheri utayafanya. Sahaba anaambiwa. Lakini jambo la pili akaambiwa thumma istaqim, aliambiwa thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo, kuwa na istiqama. Kwa hivyo Mtume swalla salama akamfahamisha sahaba awe na istiqama, na hivi ndio Mtume swalla salama anapotaka sisi Waislamu waumini wawe na istiqama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Hii ni istiqama tu ukiangalia, hii ni istiqama ukitafsiri maana yake, kwa sababu Allah anasema tubu ila Allah, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu taubatan nasuha, rejeeni tauba ya ukweli. Ndio istiqama, kuwa na istiqama. Ukirejea kwa Allah, rejeeni kwa ukweli. Allah mwenyewe anasema taubatan nasuha, rejeeni tauba iliyokuwa ya kweli. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, Waislamu wengi tulikuwa tumekosea makosa makubwa. Ramadhani tunarejea, tunasema alhamdulillah, ndio utaona msikiti unajaa tarawehe, watu wanasali usiku. Lakini baada kumaliza Ramadhani watu wanarejea tena mambo yao. Hii itakuwa sio istiqama na itakuwa sio taubatan nasuha, kama Mtume alivyosema, mtu ambaye katubia. Bwana Mtume anasema mtu atakayetubia alafu akasema thumma almusirru ala dhambi, kisha anaendelea kufanya dhambi, Mtume akasema kalmustahzi'i bi rabbihi, kama mtu anayemfanyia masahara Mola wake. Kwa hiyo tumetubia, tuwe na msimamo katika tauba zetu. Na msimamo utajuaje kama mimi sasa hivi nina msimamo au tauba yangu mimi ya msimamo ya ukweli? Utajua kwa sababu utakuwa wewe una nia kwamba ikimaliza Ramadhani sitomwasi tena Mwenyezi Mungu kwa maasi ambayo nilikuwa nikimwasi mwanzo, labda binadamu kuteleza. Sasa hiyo ni inaitwa taubatan nasuha, na hapo hapo unapata kitu kinaitwa istiqama. Sasa watu wengi au Waislamu wengi tunafeli hapa. Ramadhani tunapumzika. Waislamu wengi Ramadhani wanapumzika, hawatubii. Hili tuifahamu kwamba kuna tauba na kuna kwamba mmepumzika, vitu tofauti, na Mungu amvijua hivyo, kuna tauba na kupumzika. Sisi wengi tunapumzika. Kwa hivyo tuacheni mapumziko, tuseme tumetubia ya tauba ya kweli, Allah tusamehe. Ramadhani ikimaliza uwe umetubia. Lakini wengi sasa hivi wanasema ikimaliza Ramadhani tu anaambia mwenziwe, wewe subiri upite mwezi tu, mambo yetu kama kawaida. Iwapi taubatan nasuha? Unatiania sana wai tu, ikimaliza Ramadhani narejea mimi mambo yangu yote nilikuwa nikifanya. Kama ulikuwa ukilewa unasema Ramadhani tu nimezulika, mimi kimaliza Ramadhani mimi silewi, nitalewa. Ramadhani ndio inazuia, kwa sababu hata wale wanaolewa walevi Ramadhani wanastahimili, wanaweza kumbe kuacha ulevi. Ramadhani hawalewi, wanasubiri kimaliza kiandama tu sikukuu ya mwanzo, kisha utwanga ulevi tele. Hii sio taubatan nasuha, sio hii sio taubatan nasuha. Wengine umejizuia kuzini ndani ya Ramadhani, kuna watu hawazini, lakini shati ya nia anasema ikimaliza Ramadhani tu nazini. Wapi? Huu ni msiba. Hiyo wapi taubatan nasuha? Nia ndio hizo tu, watu wamekania, tukimaliza Ramadhani nitafanya hivi, tukimaliza Ramadhani mambo machafu.
Wanachuoni wamelikataa, na Ibn Abbas mmoja akazungumza akasema taubatan nasuha sivyo hivyo. Taubatan nasuha utie nia dhambi hutorejea tena, alafu lete na istighfaru. Kwa hivyo jamani, tunarudi katika mada yetu, tuwe na istikama. Umeamua kurudi kwa Mungu, kuwa na istikama. Kama hukuwahi kuweka istikama na msimamo wa tauba tangu Ramadhani ya kwanza mpaka leo Ramadhani tulionayo, basi sema kuanzia leo, baada ya kusikiliza mawaidha leo ya Ijumaa ya leo, kumbe nilikuwa sijui mie, kwa hivyo na mimi sitaki tena kurejea dhambi. Tia nia hiyo kabla hujatoka msikitini, na unaweza ukafa humu kabla msikitini hujatoka, Allah akachukua roho yako humu. Kwa mzungu si kubwa hilo, humu humu kabla hujatoka nje, Allah akachukua kiumbe chake. Kwa hivyo unatia nia tangu sasa hivi, ya Rabbi, mimi mja wako nimekukosa, lakini nisharudi taubatan nasuha. Tia nia hiyo, na hapo itakuwa nafsi sasa unaipiga vita, sasa unapigana nafsi yako, kwa sababu nafsi inakwambia usitubie taubatan nasuha, usitubie. Nafsi inakwambia usiwe na msimamo, ikimaliza Ramadhani endelea. Ndio nafsi la ammaratu, inna nafsa la ammaratu bisui, nafsi inakwambia hapana. Lakini ukweli jamani, tutubini kwa Allah taubatan nasuha. Tukitubia taubatan nasuha kuna khairi nyingi Mwenyezi Mungu ataleta. Ile aya ikiendelea kusema asa rabbukum an yukaffira sayiatikum wa yudkhilakum jannati, Allah atakusameheni, atakuingizeni katika pepo. Mambo mengi akataja mazuri, lakini anataka taubatan nasuha. Tumwangalie mmoja katika watu wema anaitwa Rufai ibn Mihran. Tumwangalie mja mwema huyu. Katika wanachuoni wengi hawafahamu jina lake, sababu ni mtu maarufu mbele ya Allah, na katika zama zake ilikuwa ni mtu maarufu, anaitwa Rufai ibn Mihran. Huyu alikuwa ni mtu wa Iran, kwao Irani. Wakati wa mtume wa masahaba, mtume kishafariki, masahaba wanaipigania dini hii, wanaendeleza kuipigania dini hii. Masahaba walifunga safari wakaenda Iran. Walipoenda Iran, masahaba kuifikisha kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kule wakapigana vita kidogo, vikaanguka vita, watu wa Iran wakafanya ukaidi, vikaanguka vita, lakini wakaona kwamba Waislamu wako imara, wakakubali kwamba kushindwa, wakaona hao hatuwawezi. Waislamu walikuwa wamekazana, masahaba walikuwa wako sharp, wamekazana. Kwa hiyo baada ya kwamba wale wameshindwa vita, inabidi wale Waislamu wawakamate baadhi ya watu, wakwambia haya, nyie mateka mtakuwa. Katika mateka akakamatwa mtoto kijana mbichi anaitwa Rufai, mbichi mdogo, na yeye akatiwa kwenye mateka, wakamchukua mpaka Iraq. Naona tazameni tarehe hiyo, kachukuliwa kutoka Irani kapelekwa mpaka Iraq. Kufika Iraki akamilikiwa na mwanamke mmoja, ndo akawa mtumwa wake. Huyu bibi alikuwa mtu mwema, alikuwa mcha Mungu, akamchukua akasema nipeni mimi huyu kijana. Yule kijana baada ya kukaa anasema nilikaa muda mdogo tu nikaslimu. Nimekaa muda mdogo tu nimeijua haki, nimeona Waislamu wanavyoishi, nimeslimu mwenyewe. Baada ya kuslimu nikajifundisha Qur'ani. Mwenyezi Mungu akamjalia hodari hifadhi yake Qur'ani, akajua muda mdogo. Akasoma hadithi za Mtume, anasema nikasoma nikafahamu. Mwisho ilikuwaje huyu mtu? Sasa hapa ndo tuzingatie sisi. Tazama msimamo wake alipoingia katika Uislamu, na alikuwa si Muislamu huyu. Mwisho wake akawa katika tabiina, sababu huyo amekuja katika kipindi cha tabiina. Mtume tu hakumwahi, kawahi masahaba tele, Abdullah bin Masudi. Tena Abdullah bin Masudi alikuwa akimpenda huyu. Mwisho alimwambia, wewe Rufai, engelikuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, wallahi la ahabbaka, angalikupenda. Mtume angekuona angekupenda wewe. Alikuwa hodari. Sasa kafikia daraja gani huyu Rufai? Rufai alifikia daraja ya katika tabiina. Tabiina waliokuja baada ya mtume, wale wote waliokuja baada ya mtume wanaitwa tabiina. Yeye ndio mtu wa mwanzo katika kuitafsiri Qur'ani, anayejua maana ya tafsiri ya Qur'ani ukitoa masahaba. Sasa mtu huyu kafika daraja gani? Mtazameni.
Alikuwa Kiarabu si lugha yake, mtu wa Irani, akawa hodari katika tafsiri ya Qur'ani pamoja na somo zima la Qur'ani, akawa ndio mtu wa mwanzo. Kwa hivyo leo ukitoka umfahamu, leo tumemzungumza mtu anaitwa Rufai, huyo alikuwa na msimamo katika Uislamu wake na Allah akamfikisha akapata daraja kwamba yeye mtu wa mwanzo katika tafsiri ya Qur'an. Baada ya huyo anakuja Saidu bin Jubairi. Lazima tuwajue watu wema. Mtu wa pili anakuja nani? Saidu bin Jubairi. Wanachuoni wanasema huyu alikuwa mtu wa pili wa tafsiri ya Qur'ani huyu. Umwamshe usiku, aya hii imeteremka wapi? Ushafika kwa Said bin Jubairi. Basi mtu wa mwanzo alikuwa Rufai. Hatumjui. Wengi hatumjui Rufai. Alikuwa ndio mtu wa mwanzo wa katika kitabu cha Allah kukifahamu na akawa anakitafsiri Qur'an. Rufai anasema mimi mwanzo mwanzo niliposlimu, mwenyewe anahadisia anasema mwanzo mwanzo aliposlimu Rufai akawa anasoma msafu mzima siku moja. Anasema ninaumaliza msafu mzima siku moja. Sisi Waislamu ukurasa mmoja hatuupati, unasema niko busy, time sina, unasema huna time ya kusoma Qurani. Rufai baada ya kuslimu akawa anasoma msafu mzima, lakini mchana anapata tabu, anasema ninasumbuka, mateso ninayopata mchana, usingizi, kichwa kinauma, lakini nimeumaliza. Anasema akaja Abdullah bin Masudi akamwambia Abdullah bin Masudi, mimi nasoma msafu mzima, na sio mimi, ninao wenzangu na mimi mmoja tunasoma msafu mzima kwa siku moja. Abdullah bin Masudi, mbona nakuwa mimi siko barabara? Abdullah bin Masudi akamwambia usifanye mkubwa msafu siku moja mwingi. Rufai, usisome msafu mmoja, msafu mzima kwa siku moja. Nisome vipi? Abdullah bin Masudi ndio sahaba wa Mtume, akaambia soma kwa wiki msafu mmoja, akampunguzia dozi. Hiyo ndio dozi ndogo hiyo, dozi ndogo hiyo, msafu mzima usome kwa wiki. Na hii ndio alifundisha Mtume, alimwambia yule sahaba, alimwambia soma kwa wiki basi. Abdullah bin Masudi akampangia Rufai namna alivyokuwa na pupa, alivyokuwa na pupa ya Uislamu wake, akapangiwa asome msahafu mzima kwa wiki moja. Sisi tusisome kwa wiki moja, bila shaka hatuwezi. Si kama hatuwezi, kuna watu wana spidi ya kusoma lakini mashughuli mengi, yuko busy, hatuwezi kusoma msafu kwa siku 7 sisi. Sasa hivi tuko madhaifu. Kwa hivyo basi tusomeni angalau juzuu moja kwa siku. Hii ndio nyepesi, wanachuoni wanasema nyepesi. Watu wengi wema walikuwa wanafanya juzuu moja kwa siku. Au uko busy? Juzuu moja. Juzuu moja. Kwa hivyo inshallah tuwe na istikama. Inshallah tukuisoma Qurani sana, na hasa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Sasa alikuwa tunamzungumza Rufai, turudi katika Rufai. Rufai alipokuwa sasa, kuna kipindi alitaka kwenda vitani fi jihadi, kisha tia nia aende zake jihadi, na mwanachuoni mkubwa huyu, lakini anasema na mimi naenda kupigania vita, naenda kufikisha Uislamu. Siku ya pili anamka asubuhi, mguu umekataa, unauma. Rufai mguu unauma, hakuweza kwenda vitani, akanauguza kila muda, yashtaddu saata baada saa, unazidi tu mguu, kila kaa kikaa unazidi mguu, kila kikaa unazidi mguu, kila kikaa. Watu wakamtafutia daktari wa zamani, wale mabingwa wakatafuta, wakamwenda kamwangalie mwanachuoni Rufai. Rufai anaumwa mguu unamtesa. Ule daktari akaenda akauangalia, akapima vipimo vyake vya zamani, akaambia mguu una wadudu ndani kwa ndani wanakula, kwa hivyo tuwahi tukate kwenye muundi. Rufai sasa anakatwa mguu. Mtu mwema anakatwa mguu. Mtu ambaye kahifadhi msahafu mzima alafu kitabu cha Mwenyezi Mungu anakijua ndani nje, anakatwa mguu. Ni kadari ya Allah hiyo. Daktari akaenda akamwambia inabidi ukatwe, lakini nakushauri, uko tayari? Aliona tabu Rufai akasema naona tabu mguu wangu ukatwe, lakini hapana budi daktari, kata, kata mguu. Daktari akaenda akachukua msumeno, zamani anachukua msumeno ule, akaenda akachukua msumeno wake na vitu vyake vile. Daktari akufika akamwambia sasa nataka tukate mguu, lakini je, tukupige ganzi? Ganzi yenyewe tumetia na kitu kidogo, nusu kaputi. Wanasema tutie nusu kaputi, tumetia nusu kaputi tukupige kwa sababu mguu unauma na huu msumeno. Rufai kakataa.
Ukisikia mwanachuoni alikataa kukatwa kwa msumeno mguu wake huyu, kasema msinikate mguu wangu mimi kwa ganzi, msinipe nusu kaputi, mimi ninacho kitu bora nifanyieni. Daktari akashtuka akaambia kitu gani ufanyiwe? Akaambia mimi nitafutieni msomaji Qurani, hayo ndio mambo yangu mimi, nitafutieni msomaji Qurani aje hapa ansomee Qurani, ansomee Qurani, msomaji wa Qurani ambaye anasoma vizuri Qurani. Fa idha raaitumuni, akasema mtakaponiona, kad ihmarra wajhi, uso wangu ushapiga wekundu, fattasaat hadakataya, mashavu yashavimba, wa nadhara wa thabata nadhari fi sama, na macho yangu yameelekeza mbinguni juu. Kateni. Anaambia fafalu bi ma shitu, fanyeni mnayotaka. Ankuwa kishabadilika pale, anasema nisomeni Qurani mpaka nibadilike, mkiona nimeshabadilika nishakuwa mwekundu, kateni mguu. Daktari akaona hii mpya leo, akaletwa msomaji akasomewa, mara akabadilika kweli kama alivyosema mwenyewe, akakatwa mguu mpaka mguu kamaliza. Baadaye akaja akazindukana, daktari akaambia naona mbona hujatikisika hata kiduchu, hujatikisika. Akaambia alikuwa sipo na mapenzi ya Allah, mimi sipo. Sasa mshamaliza kazi? Anaambia tushamaliza, mguu tushamaliza kukata. Naona kwa nini? Kwa sababu alikuwa na istikama. Kitabu cha Mungu amekipenda, Qur'ani alikuwa akisoma sana, akawa hodari katika Qur'ani. Allah hajamwangusha mja wake, kamuondoshea, akamtia ganzi kwa sababu ya Qur'an. Imekuwa ile Qur'an ndo ganzi yake. Na sisi tuisomeni Qur'ani, utaona faida yake. Mwanachuoni naona akapata faida kubwa kwamba yeye hakuhisi kukatwa mguu kwa sababu ya Qur'an. Baada ya kumaliza kukatwa, thumma akhadha rijlahu, kisha akauchukua mguu wake. Akamwambia daktari, nipe mguu wangu. Akauchukua. Wanadhara ilaiha, alafu akautazama mguu wake uliokatwa ule. Wakala, akasema idha laqitu rabbi yauma alqiyama, nikikutana na Mola wangu siku ya kiyama, wasaalani, akaniuliza, qala, eme nitasema hal mashaitu biki, mimi mzungu akija kuniuliza siku ya kiyama, mimi nitasema kukwambia wewe mguu. Kwa ukamata mguu wake, anaambia mguu, nitakwambia je, nimekwenda na mimi, nimekwenda na wewe mundhu 40 sanatan ila muharramin. Hapa ndo mada yetu kubwa ilikuwa iko hapa. Kaukamata mguu Rufai, alafu anauliza mguu, nikiulizwa siku ya kiyama nakuuliza na wewe mguu, tangu dunia ninakuuliza, nimewahi kukupeleka kwenye haramu miaka 40 nimekupeleka kwenye haramu. Tazama mtu anapokuwa na istikama. Kwani nikaweza? Ana miaka 40 hajaenda kwenye haramu hata siku moja, na mguu shahidi, anaambia na Mungu atakuwa shahidi siku ya kiyama kama nilikupeleka kwenye haramu. Si leo tunaingia kwenye haramu, kesho, kesho unatoka, kesho unaingia kwenye haramu, kesho unatoka, kesho unaingia, kama dandane, si dandane tu, dandane nyingi. Hatuna istikama. Tazame ni Rufai, alikuwa si Muislamu huyu, lakini Allah mbona akamwezesha, mbona akaa na jina kubwa katika Uislamu, ana historia. Alafu tazama kifo chake imekuja kizuri, baadaye alikufa katika kifo kizuri. Lakini almuhimu tumeelezana istiqama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuna istiqama katika dini yetu insha Allah, na tukifa tufe katika hali ya kuwa tuna istiqama. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna wa idha quri'a alquran fasta'iz billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون Nuzulan min ghafurir rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha nnas, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa sallu ala man umirtum bis salati alayhi tashrifan lahu wa ta'dhima. Faqala ta'ala wa lam yazal qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radallahu an sahibil ghari amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala al-Faruq amiril mu'minina sayyidina Umar bin Khattab wa ala dhin nurayn amiril mu'minina sayyidina Uthman bin Affan wa ala babi madinatil ilmi amiril mu'minina sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna minar rashidina. Allahumma ij'alna minal mustaqimina fi dinina, Allahumma ij'alna minal mustaqimina fi dinina, wa nas'aluka al-istiqamata. Allahumma inna nas'aluka al-istiqamata hatta ila al-maut. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuru ni'amahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah.